Sema baba, sema.
Mama lishe walifuata sheria za usafi na kukubali kupangwa kumwagiwa vyakula vyao.
Imeenda.
Hayo tumeyasema mbele ya mkuu wa mkoa na tukenda zaidi kutetea bodaboda na bajaji. Leo bodaboda inakamatwa, faini inatolewa, risiti hakuna. Meya upo hapa? Bwana meya, simama bwana, njoo bwana, njoo. Hawa watu ni watu wako. Tunataka mji uwe msafi, tunataka mpangilio wa kukaa mjini kwa utaratibu wa amani unaopangwa kisheria, lakini hatutaki uonevu wa mgambo kwa wananchi wetu. Hatutaki uonevu kwa mamalishe. Mama Samia anatoa mikopo, mama lishe anakopa 400,000, hawezi kulipa sababu bidhaa zake zinamwagwa na watu wenye roho mbaya mgambo.
Ndio. Sema, sema, sema.
Umesikia bwana?
Tuendelee kumwamini rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, anafanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri kwa kushirikiana na chama chake pamoja na nyinyi wananchi. Viongozi wa machinga, bodaboda na mamalishe, halmashauri zinatoa mikopo. Sasa sijui ndugu zangu kama mnapata hiyo mikopo. Mnapata? Watafuteni madiwani wenu, watafuteni wabunge wenu, wahusisheni viongozi wenu. Mna kiongozi shupavu sana Lusinde baba, mshirikishe Lusinde. Tumeongea na watu wa NMB, unakumbuka? Mipango ile ya bodaboda. Mimi nataka nikimaliza miaka yangu mitano, kila mtu aendeshe bodaboda yake. Tuache hizi bodaboda za kutoa 10,000 10,000, ndio zinatuletea ajali. Unafikiria kupeleka hesabu, upumziki, unahangaika. Na wale viongozi wa wengine kina mamalishe au wa machinga, washirikisheni. Pesa ziko nyingi, wapeni pesa wafanye biashara. Lusinde, waambie wale viongozi kina Zungu wao, msiwaache, fursa zipo, wachukue pesa wafanye biashara, waache kukopa mali, wafanye biashara. Lakini na nyinyi vijana wa CCM msilale, msilale. Siasa ni uchumi.